Asante sana Mheshimiwa Stansalaus Nyongo, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Mheshimiwa Ezra mtoa hoja ajiandae kuhitimisha hoja yake.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nami niungane na Mheshimiwa Ezra Chiwelesa kwa hii hoja aliyoitoa. Mheshimiwa Spika, sisi katika kamati yetu tumeshauri katika bajeti ya mwaka huu, tumeshauri bajeti iliyopita. Tumeona na tumesikia malalamiko ya vijana wanaoomba mikopo kwa ajili ya kujiunga na elimu ya chuo kikuu. Ni kweli kabisa, kabisa Mheshimiwa Spika. Tumeita sisi bodi ya mikopo, tumekaa nao, tumeongea nao, tumeangalia vigezo wanavyovitumia katika kutoa mikopo. Mheshimiwa Spika, inachanganya. Wanasema wanatoa mikopo kwa watoto waliofaulu vizuri. Sawa, tunakubaliana nayo. Lakini wanatoa mikopo kwa watoto ambao wazazi wamefariki, yani watoto yatima. Mheshimiwa Spika, kuna watu wengine wamepata mikopo wazazi wapo. Kuna watoto wengine ni yatima hawapati mikopo. Na kibaya Mheshimiwa Spika, mikopo iliyotoka asilimia 62 ya mikopo iliyotoka wamekwenda kuwakopesha vijana wanaosoma masomo ya art. Ukiwapa watoto wanaosoma masomo ya art, wanapofaulu wengi wamekwenda mtaani kutafuta kazi, hawana ajira. Kwa hiyo unakuta watoto asilimia 62 hawana ajira, hawajaajiriwa. Maana yake ni nini? Hawarudishi mkopo. Asilimia iliyobaki ni kama asilimia 20 wamewapa watoto wanaosoma masomo ya sayansi. Asilimia 5 ni wale ambao hawakuomba mkopo. Mheshimiwa Spika, tumeshauri hivi, na mimi nilizungumza humu kwa niaba ya kamati kwamba watueleze ni shilingi ngapi inahitajika kwa mwaka kuwapa mikopo wanafunzi wote Tanzania wanaostahili kuingia chuo kikuu. Wakatuambia fedha wanaopata ni bilioni 570, lakini wakipata bilioni 800 watatoa mikopo kwa wanafunzi wote Tanzania. Tukaomba serikali itoe, itafute hiyo bilioni 800. Mtu yoyote anahitaji kuingia chuo kikuu ana shida ya kifedha, no matter ni ana mtoto yatima, ni mtoto ana wazazi, kwa sababu kuna wazazi wengine hawana uwezo. Wapewe mikopo watu wote waingie chuo kikuu wasome. Lakini elimu iende kutolewa kwamba mzazi mwenye uwezo kumkopesha mtoto wako kuingia kuchukua mikopo, kumbuka kwamba akiingia kazini atakuwa na jukumu la kulipa mkopo ule. Kama hilo elimu ikitolewa, mzazi kwenda kuchukua mkopo iwe ni last resort, kwamba umekwama ndio mtoto wako umuingize akachukue mkopo, kwa sababu ule mkopo sio wa mzazi, mkopo ni wa mtoto ambaye akisha kuingia kazini atastahili aulipe mkopo ule. Na la mwisho tukasema kwamba bodi ya mikopo, kwa sababu ilianzishwa kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kwenda kusoma, ibadilishwe kwa sababu iwe commercial, wawe na utaratibu na mfumo mzuri wa kufuatilia ulipaji wa mikopo, kwa sababu unafika sehemu wanakwama kukusanya madeni. Kwa hiyo wawe na utaratibu mzuri, ianzishwe kama ni benki ambayo itasaidiwa na serikali kupewa ruzuku ili iweze kutoa mikopo kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naungana na Mheshimiwa Ezra, hali ni mbaya, inabidi serikali iliangalie hili na mrudi kwenye maoni ya kamati muweze kuhakikisha tunatafuta hiyo fedha, kama ni bunge kupitisha tutafuta hiyo fedha ili wanafunzi wote Tanzania wapewe mikopo waende wakasome. Baada ya kusema asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi.